And wadau dates wambaje, uko mko vipi? Ni asubuhi, ni jioni, ni saa 9, sijui ni saa ngapi mnatutazama, lakini Karibuni, karibuni sana.
Ni saa 10.
My name is Makena Pauline.
Yes.
Wambaje?
Sina la kuamba.
Una la kuamba?
Sina la kuamba.
Wiki yako imekuwa namna gani?
So far, I'm not complaining.
You're not complaining.
But obviously, juu uko Kenya, what do you expect?
Ah.
Mkenya Mkenya anakosa complaining kweli?
Tulikuwa Mkenya mambo ni panda shuka. Eh, tuwezi kosa.
Huwezi kosa complain kama Mkenya.
Na tuelewe kama ni baridi, ni joto, eh. It is a confusing Nairobi is so confusing, si ndio?
I'm so confused right now. Sijui ni jua ama ni baridi. Sijui palipo kitu ya kuvaa actually. Sijui nivae nibebe umbrella ama nivae sweater ama nibebe jacket. I don't know what's going on.
But anyways, sisi hata kama kuna joto, kuna baridi, sisi hatuwezi kosa story ya kuambia kwa sababu Kenyans, we are always interesting, eh? Na kuna We have a lot, we have a lot.
We have a lot to
So, hey, kuna story hapa sijui kama umeona, eh? Kuna hii shule high school, eh? Wanaitwa Mbale Boys, eh? Unajua sijui kama nyinyi mlikuwa na TV shule yenu.
Shule yetu high school.
Eh.
Eh, tulikuwa na TV.
Mlikuwa na TV.
But bro, hatukuwa tunaiwatch.
Eh. Mlikuwa mna watch weekends peke yake.
Hatukuwa tunawatch hata weekends.
Hata weekends bado.
No. Sisi high school yetu ilikuwa ni muziki.
Hey, sasa Oh, entertainment peke yake.
Girls just wanted to dance and listen to music. Nothing much.
So you see, girls are different from boys. So this is a boys' school in Vihiga County. Apparently, so I think it was last weekend, kulikuwa na mechi zinaendelea.
Last weekend, yes. Actually, zimeisha.
Oh, zimeisha. So akasema ya kwamba hawa watu boys wanasema wanataka kutazama.
Yes.
Na sasa juu walimu, unajua walimu venye wa high school wanakuanga watiaji.
Walimu walikuwa actually I don't even understand why walimu, but they should tell us mbona walikuanga hivyo. It didn't make sense to me. Right now it doesn't make sense to me, by the way, at all.
Eh, sasa hawa watu hawa wadau wakasema ya kwamba kwa sababu sisi tunataka kuwatch na nyinyi walimu mmetukataza, tutaleta vurugu.
Wakaribu shule.
We, Wakavuruga kweli kweli.
Wakavuruga.
Eh, anyways, hawa watu waliamua ya kwamba kama hamtaki to watch, Mtajua.
You know, I'm wondering. Shule ulienda, Makena. Do you guys ever like had that kind of kuwa na maandamano shule?
Well, mi nilienda private school.
Hey,
So we can relate. We can So as we had TVs, I think we have like four TVs.
Oh, do public anything to do with public Four.
Yes.
Kwani mlikuwa mna DH ngapi hiyo shule?
No, like we had like, okay, we used to call them homes. So kila home iko na TV yake. Sisi hatukuwa tuna struggle.
Oh.
So yeah.
Wait, sasa sisi we used to have houses. Like, hiyo ni dorm, right?
Eh, sasa hiyo kama dorm sasa.
Sasa each dorm had like a screen.
Eh.
Eh, mna watch anytime.
Not any time, like weekends, we had like a very long time. Sisi hatukuwa tunafungiwa hadi holidays we can watch.
Weekends. What?
Yeah.
I mean, it's private, so what do you expect anyways? Eh. Sasa unajua, by the me in my school, we had just one DH, D hall, na TV moja, okay? Just one. Now we never watched it. I remember like we only watched it nikiwa form one, which walikuwa na like very boring movies. Not many girls actually walikuwa wanapenda kuwatch. Kila mtu alikuwa anapenda kwenda kudance. Sasa like it's either you watch or you dance and everybody anaenda kudance. So unafanya nini hapa D hall na watu wanadance?
So So kwenu TV wasn't really like a big deal.
And it wasn't a big deal.
But yet again, I said this is a boys' school. We are different.
Yeah, obviously.
Priorities za madem ni different from boys.
Na za Boy, yeah,
Yeah. So, but kuna mtu alisema hapa kwa comments, amesema ya kwamba it is the school's fault. Like mambo za emotions, unajua watu wa mani wananielewa nikisema mambo za emotions. Yaani mpaka tukaomba Mungu atuandalie meza mbele ya watesi, lakini bado. But you know what? Stay strong, stay strong. So wakasema mambo za emotions tusiingililie. So you know they were dealing with emotions.
Wanafunzi.
So wakasema hapa hamwezi tukazia.
Wanafunzi.
Eh.
You know, somebody is saying hapa ati 90 minutes pia ni kitu ya kunyima mtu shwari. Just 90 minutes. For God's sake, do like, I mean, if you were to revise ama study, hiyo hata study hiyo nini span yako ya kuwa nini attentive, it won't take that much.
Huyu mwingine anasema ati I have a friend on teaching practice huko walikuwa anaitwa Caro. I hope she's fine. Najua wanafunzi walikuwa wanavuruga kila kitu. Watu Walimu, hata teacher Tipe yuko safe pia yeye.
Everything.
Kwanza I really pity those ladies who Women teachers who teach in boys schools.
Teachers in practice. Yes.
Ay, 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 It is not easy, eh?
And that is maybe kama wanaishi shule. Kama wanaishi shule. Juu I'm very sure this happened. No, sio kama jioni sana. Sio games.
Eh, jioni, eh.
Yeah. So kama wanaishi shule, it might have been crazy.
Anyway, sasa tumesema tunachana na mambo ya football na mambo ya vijana.
Na wanafunzi.
Tuongelele sasa wasichana. Let's come. Eh? My day, my girl day. We are talking about us now. Our issues, our issues.
Talk to us.
Hey, let me tell you, Pauline, there's a story I came across.
Yes.
Eh? So, kuna huyu kijana na msichana ambao walikuwa wanapendana, walikuwa kwenye uhusiano, eh? Na wakapendana vibaya sana. And you know, when we usually say for better for worse, I hope you guys understand what you actually see.
For better for worse.
For better for worse. Si really kusema tu for better for worse.
Iwe jua iwe mvua.
Eh. Sasa hii mvua ikakuja. So the guy got sick. Akapata shida ya kidney. Eh? So he needed like a kidney transplant. Na mdem kwa sababu anapenda msichana. Msichana alikuwa lover girl. Eh? Lover girls.
Love is blind.
Eh?
Nitakupea kidney yangu, chukua.
Msichana wenyewe akasema, "You know what? My love, I got you. Eh?
Ni kura mbili.
Eh, we are one.
Zote zinafanya.
Eh? We are one." Msichana akaamua kupeana kidney yake. A very nasema a selfless act, eh?
Yes.
Akaamua kupeana kidney yake.
God love.
So the kidney ikapeanwa, kijana akapewa kidney ya msichana, msichana akapona.
Akapona.
Ah, kijana akapona.
Kijana akapona, yes.
Ay, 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 ay. Eh, unasikianga dust.
Mbona najua mahali kitu inaenda?
Eh, sijui kama unajua mahali kitu inaenda.
I can see where it's going.
Kumbe kijana alikuwa na kidney yake kwingine. Like you get like the rib was somewhere else.
Si hapa kwangu.
Eh, si, eh.
Bruh.
Eh, so kijana ako like, "Oh, ulinipea kidney yako, thank you very much.
Bruh.
I'm happy for that, but you're not my one."
What?
Yeah. So imagine.
That sounds like fiction. I'm very sure I've read somewhere about such kind of story.
Eh, hizi
Mambo na kidney kupenda alafu unasahau mwenzako.
Hizi vitu ni real, realistic.
Inafanyika in real life.
Hapa Nairobi, si mbali. So that's what happened. Like the guy left the girl. Na kijana aka move on na maisha yake. So my question is, msichana sasa
What next?
Siende kidney yake.
Bro, by the way, yes.
Kama rib iko pahali pengine.
And upate that somewhere else, you know?
And we hear these stories like
Hizi mambo na mapenzi. You know, it sounds like the same thing somebody was telling me hapo kwa site that there's this also man was in love with another woman, okay? Wakaoana, okay? Then juu ya mapenzi kama kawaida wanasema love is blind, right? Mwanaume akaenda akajengea the in-laws, wazazi wa bibi yake, nyumba nzuri, everything akawajengea vizuri. Then mapenzi ikienda hivi hivi tu venye umesema na kidney na wakaachana. You know what this man did? Na tractor.
Aya.
Akaenda kubomoa the house. Yes.
Ko like hatuwezi achana na bado upate nyumba hakuna.
Na nishakujengea nyumba, for God's sake.
Hakuna.
Eh?
Wait a minute.
Tunaachana, naenda na everything that I came with.
You know, personally, I believe that when two people decide to stay together in marriage, inakwanga so hard. People don't actually don't believe in divorce. So tulifika aje hapo kwa so juu tumeachana sasa, you are no longer going to hold my properties.
Yeah, that is
You go your way, I go my way.
Ni mapenzi ilituleta.
Hata Wazazi were just chilling. Wazazi imagine wazazi Ona, imagine wazazi vile walikuwa wamefurahia, "Aya, aya, aya, kijana wetu ametujengea nyumba, ametujengea nyumba."
Wow, wanajua anything. Nyumba.
Lakini lakini mapenzi ikabidi iaffect pia the in-laws.
And everything.
Ah.
And you know, like, wow, the real thing is that, wow, they don't know anything that's going on in the relationship. Hawajui.
Hao walikuwa wanajua kijana wao amepata msichana.
Ni kama surprise. Thank you for the house.
Eh? Eh?
Surprise, surprise.
No, but my thought also is maybe hata pia wazazi, kama wazazi pia wako wanajua hiyo story, ni sawa, lakini kama wazazi walikuwa wanajua, so hii mambo ya heartbreak, Pauline, najua pia wewe umekapitia.
Mimi?
Tell us your story.
Mimi kweli?
This is the story. Hebu tuambie your story.
Mimi kweli. Mimi kweli.
So how do you deal with heartbreak? Ama ni lini mwisho uli heartbreakiwa?
Tuachane na mambo.
Basi bwana.
No, when I was coming to Nairobi, I was told just mamangu, mimi nilisikia mzazi by the way. Na anasemanga sikiza wazazi wako. Mimi I listened to my parents. I came to Nairobi to study and work, nothing much.
Wow, congratulations to you. Mimi acha nikwambie my story. Let me, ushaiambiwa? Ui, so kuna kwanga na kuna series nafaa tufanye hadi dating church men.
Church man.
Mi ni mtu napenda Bwana, of course.
Bro.
So you attract what you are. Eh, si ndio? Mi niliamka asubuhi mtu akaniambia Mungu amemwambia.
Church girl.
Eh, kijana, Mungu amemwambia tuachane.
Mungu ameniambia. Holy Spirit amekutuma.
Mimi niko like Mungu, okay.
Bro.
Mimi according to what I know is Mary aliambiwa utapokea mwana. Na pia Joseph hakuachwa nyuma, akaambiwa pia wewe ukuwe Kwa hivyo hii mambo sikuelewa kwa sababu mimi sikupata hiyo information, but yeye aliambiwa kwanza.
Ready.
It was a very funny story. Can you imagine tumeongea na wewe leo vizuri. We were very good, eh? Kesho unani block.
Ushaambiwa.
Ni akani block kwanza.
Mbona na kublock na ndio Mungu amemwambia?
Ah, sasa maybe he was internalizing what God was telling him. I don't know. I don't know how true is that.
What?
So after he blocked me, he unblocked me after 2 days. Akaniambia, this was the statement: "I don't want you anymore, my sister."
What?
Underline the word sister.
Wait, this is after God telling him?
No, hiyo ako ameniambia hiyo time. Aliniambia, "I don't want you anymore."
Why?
Underline the word sister kwanza. Kwanza unaniita sister.
Sister in Christ.
Aliniambia, "God bless you. It's been a wonderful time together." Yeah. After 3 months ndo akarudi kuniambia.
Mungu amenituma kwako.
Kwanza he did not even, jamani man, ay, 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 ay.
Akakwambia you are the chosen one.
Aliniambianga I'm the chosen.
Why? Na mbona hii information ni one way?
Now no longer.
Mbona ambue Mungu akuambia ati that somebody is coming to you? Juu hadi Mary aliambiwa, sina? Na Joseph pia akaambiwa. Mbona niende aliambiwa na wewe kuambiwa?
Well, hizi streets za Nairobi kuna kitu inaitwa dust. Kuna kwanga na series of heartbreaks tumepitia. Hebu tuambie, eh? Share your story with us.
Lakini mambo na church men, sijui ati nimetumwa na Mungu, sijui nimetumwa na nini. Wewe kama umejituma na heart yako, kuja tu, wachana sijui.
Wacha kuweka Mungu kwa maneno ambayo hayuko.
Don't involve God and the Holy Spirit in your own things. Unawaingiza, unapea, unawachafulia jina bure.
Kama unataka mtu mwingine, sema tu nimepata mtu mwingine.
Just go. Yes.
Sasa mambo ya kuingiza Mungu kwa mambo, ah.
Mungu anaingilia wapi? Hello guys, my name is Pauline.
And I am Praise Makena and this is the story. Wewe uko na story? Sisi tuko na story.
Tuambie yako.
Na kama uko na story, tuambie story yako. You can find us on all our social media handles at The Story. Make sure you subscribe to our YouTube channel. Make sure you comment, share.
Like, Do everything. Hizo buttons zote make sure umezifinya finya, okay?
Yes.
Yes.